Sisi kama klabu hatuwezi kuzungumzia issue ya Awesu kwa sababu ni mchezaji wa klabu. Sasa tunazidi kuizungumza hili jambo, tunazidi kuonyesha kwamba kutengeneza attention kwa watu kwa sababu ambazo sisi hatuoni kama ni za msingi. Awesu bado ni mchezaji wa KMC na ana mkataba mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2025. Kwa hiyo waliomtambulisha sisi hatutambui na tumeshtushwa na tumesikitishwa kwa kuona kitendo hicho kimefanyika.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni kwamba hamjakubaliana mpaka wanamtangaza Simba?
Kuna makubaliano yote. Ni rahisi tu kaka. Unaweza mkawahoji Simba wamemtambulisha Awesu kwa kupitia vigezo gani? Sababu ili mchezaji awe huru akapewe na zilizileta.
Na ilisemekana Awesu alikuwa analeta barua kwa ajili ya kuvunja mkataba. Hamkufikia popote na Awesu.
Hakuna makubaliano yote yaliyofikiwa zaidi ya Awesu aliambiwa aende akawaite wawakilishi wake. Kila mchezaji ana wawakilishi, na mameneja pamoja na mawakala wanaita hivyo. Aliambiwa kwamba aende akawaite wawakilishi wake waje wazungumze na klabu, kwa sababu wakati anasaini mkataba mpaka 2025 alikuja na wawakilishi wake. Sasa kwa nini kwenye hili wamemwacha peke yake, wao wamekimbia?
Sasa tafsiri yake ni ipi sasa kwa kutambulishwa huko sasa? Manake Simba hilo jambo hawajalijua.
Ndio na sisi tumeshtushwa na kitendo hicho kwamba kuona mchezaji wetu anatambulishwa na klabu nyingine ile hali bado ana mkataba na klabu.
Kwa hiyo sasa kwa upande wa KMC mnachukua hatua gani?
Sisi kama klabu taratibu zipo zimewekwa za kanuni, kisheria na kiutaratibu kupitia mamlaka inayo simamia mpira wa miguu Tanzania, kwa maana shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kwa hiyo tunafanya mchakato kuona namna gani jambo hili likafanyiwe kazi katika ngazi za juu zaidi, kwa sababu huu ni uhuni ambao katika mpira wetu sasa hauna nafasi, na vitendo hivi na maana vikifumbiwa macho, kesho tena wanaweza wakaja wakafanya tena kitu kama hicho hicho.
Lakini kwa level yako kama CEO wa KMC, ina maana hakuna mawasiliano ya CEO wa Simba juu ya swala hili ambalo linaendelea?
Kaka, katika sisi na wao nani alikuwa anamhitaji mchezaji katika kuvunja mkataba?
Bila shaka ni Simba alikuwa anahitaji kuzungumza na nyie.
Sasa walipaswa kutufuata na kuzungumza na sisi.
Lakini kwa sababu imetokea sasa wao ndo wamemtambulisha mchezaji bila ya nyie kuwa na idhini, pengine mngeuliza nini kimetokea.
Sisi hatuwezi kuwauliza kaka, kwa sababu wao kama wamefanya hivyo na maana wamedhamiria. Sasa hatuwezi kuvutana kuonyesha kwamba kila mtu anakuwa naye nani ni mbabe. Ndio sisi tumeamua tu kunyamaza na kufuata taratibu zingine za sheria zaidi, kwa sababu wataambiwa walete mkataba wao na sisi pia tutapeleka mkataba wetu.